Okay.
Bro.
Mwalimu Japhet ndio mwalimu pia wa Zabron Singers.
Yes.
Na wewe ndio producer wa wimbo mmoja maarufu sana wa Imeniuma, eh?
Yes.
Yes. Wewe ndio producer wa ule wimbo.
Ndio.
Historia ya kufanya ile kazi ilikuwaje mpaka mnaikamilisha?
Actually ile msiba ulitokea na msiba ulikuwa hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Ulikuwa Kahama. Kwa hiyo ilipotokea ile issue, huwa na utaratibu wa akiwa na idea kama yuko mbali na Dar es Salaam, anarekodia voice note, ananitumia, anatengeneza muziki. Kwa hiyo alipokuwa kule ilikuwa ni usiku, usiku nakumbuka. Usiku akawa amenitumia voice note kwenye WhatsApp, akanielekeza kwamba hii ni chorus, hii ni verse. Kwa akasema naomba utengeneze muziki. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza ule muziki haraka haraka, nikawa nimemtumia.
Yeah.
Asubuhi yake pale walipo Kahama kuna studio. Kwa hiyo wakaingia studio wakarekodi, wakanitumia data huko. Wakanitumia data, nikawa nimefanya nikakamilisha moja kwa moja.
Yeah, okay.
Then nikakabidhi kazi.
Sio kama labda wao walisafiri kuja, kumbe ilikuwa ni
Kwa sababu ilikuwa ni issue ya msiba, ni ngumu sana kusafiri.
yeah.
Yaani watoke kule waje wakati kuna msiba unaendelea kwa pale pale. Kwa hiyo msiba ulikuwa unawahusu, kwa hiyo tulazimika kutumia njia hiyo.
Pamoja na mambo yote lakini umekuwa ni wimbo ambao unatumika sana kwenye matatizo ya msiba sasa hivi. Unajisikiaje kama producer wa ule wimbo?
Kiukweli najisikia vizuri. Na ni shauku ya kila mtu kile anachokifanya akione kinatoa matokeo mazuri.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa neema hiyo. Nilifanya, Mungu pia akafanya kwa sehemu yake. Kwa namshukuru sana Mungu.
Uliwahi kuwaza kama unaweza kuwa ni kati ya wimbo ambao utaenda kufanyika baraka?
Wakati nafanya, kwanza ilikuwa ni wimbo ambao nimefanya haraka haraka kwa sababu ya issue ya tukio. Kwa hiyo sikuwaza kwamba utakuja kuwa unatumika sana hivi, yani kwamba kila mtu anaweza kawa anajua. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu. Yes.
Umewahi kukutana labda na clip gani kwenye mitandao ya kijamii ambayo umetumika wimbo wako ikakushangaza sana?
Kuna kwanza kuna haya majanga yametokea tokea. Naingia kwenye mtandao naona unatumika wimbo, lakini pia Diamond Platnumz wakati wa Yes, Dida, sorry.
Dida.
Aliposti hiyo nyimbo pia, alitumia hiyo nyimbo. Kwa hiyo kidogo ni kitu ambacho kinatia moyo. Yes.
Au ku screenshot hivi. Screen record.
Ni muhimu, huwezi kuacha.
Uli screen record ili ubaki na kumbukumbu.
Kabisa.